Siha oye! Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uzinduzi huu wa kituo kipya cha polisi ni jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya majengo na vitendea kazi ili kutoa huduma bora ya usalama kwa Watanzania wenzetu. IGP kwa kushirikiana na wakuu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama mnafanya kazi nzuri ya kudhibiti uhalifu wa kijinai. Patrol ambazo zinafanyika kwenye mitaa, mijini na vijijini, ni kuombe IGP, sasa hivi wahalifu wengine wamehamia mitandaoni. Kama ambavyo mnafanya land patrol, tuimarishe online patrol ili kuweza kudhibiti uhalifu wa wizi wa kifedha, lakini pia na wahalifu ambao wanahamia kwenye mitandao kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa hili IGP, kama ambavyo mnafanya kazi nzuri ya kuhakikisha mitaa na vijiji vinakuwa salama kwa kufanya patrol zinazoonekana, lakini wahalifu ambao wamehamia mitandaoni naomba muendelee kushughulika nalo bila kuwaonea muhali. Naomba nitumie nafasi hii kulielekeza Jeshi la Polisi kuendelea kuzingatia maelekezo mbalimbali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yanayohusu masuala ya jinai ikiwemo kukomesha matukio ya utekaji pamoja na kudhibiti madereva wazembe na vyombo vya moto vilivyo chini ya viwango ambavyo havistahili kuwa barabarani ili tuweze kupunguza ajali. Katika kuendelea kuhakikisha tunakuwa salama barabarani, kupitia kwako IGP nilimwelekeza RPC mkoa wa Kilimanjaro, lakini kwa vile tumepata fursa ya kuwa wote hapa, ni kuombe na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tusaidie Jeshi la Polisi maeneo nchini ambayo ni makorofi ambayo kutokea mara kwa mara kwa ajali ziko nje ya madereva kuwa wazembe na yanasababishwa na ukorofi wa maeneo haya. Jeshi la Polisi kupitia kwa RTO ndio wenye taaluma na ndio wanasimamia usalama barabarani. Basi kupitia RTO tushirikiane na Wizara ya Ujenzi kwa maana ya TANROADS kubainisha maeneo haya kwenye barabara kuu za nchi za TANROADS. Tuandae bajeti maalum na kuileta ndani ya serikali ipitie kwa makatibu wakuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na hatimaye kwa mawaziri, waziri wa mambo ya ndani ya nchi na waziri wa ujenzi, ili tujadili na kupeleka ombi maalum serikalini na kuhakikisha tunapata fedha ya kuweza kudhibiti maeneo makorofi ambayo yanasababisha ajali mara kwa mara. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunatekeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais ameagiza Jeshi la Polisi kuhakikisha wanapunguza tatizo la ajali barabarani. Lakini pia lipo changamoto la ajali za pikipiki. Kwa hiyo kupitia Jeshi la Polisi na namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na vijana wetu hawa bodaboda kupitia viongozi wao kwenye vituo vidogo vidogo kwenye mikoa na wilaya, tubainishe viongozi wa vituo hivi vya bodaboda maeneo yote ya nchi na kukaa nao na kuangalia namna ambavyo tutaendelea kuwapa elimu, kuendelea kuwahimiza kusimamia na kuzingatia sheria za usalama barabarani, ili mkakati huu pia uwe ni sehemu ya kukabiliana na changamoto za ajali barabarani. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati anatoa onyo na karipio kwa wahalifu ambao awe mmoja au kundi la watu ambao wanaweza wakadhani kipindi hiki cha uchaguzi wanaweza wakatutoa katika hali ya utulivu, amani na usalama wa nchi yetu, kwamba sio mkoa wa Kilimanjaro, labda watafute mkoa mwingine. Lakini IGP akaja akaliweka vizuri zaidi kwamba mimi ndiye IGP na mikoa yote na ya ndani ya mipaka yetu inanihusu. Wahalifu hawa awe mmoja ama kundi la wahalifu hawa, labda waende nchi nyingine. Sasa mimi kwa vile vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo viko chini ya mambo ya ndani, ninasema vyombo vyote mshirikiane, muungane kuhakikisha wahalifu wa aina hii wanatafuta kwenda mbali kabisa na Tanzania. Yaani waione Tanzania sio nchi ya kuchezea. Kama ni mtu anatoka nje anakuja kufundisha baadhi ya watu tabia mbaya ya kuwa watukutu na wavunjifu wa amani, basi vyombo vyote, jeshi la polisi, uhamiaji, mnafanya kazi nzuri, na mimi niendelee kuwapa moyo, tusimuonee muhali mtu yeyote ambaye anaweza akatumika na watu wasioipendea mema nchi yetu kutumia kipindi hiki cha uchaguzi kutuvurugia amani ya nchi yetu.
Nchi yetu ni salama mpaka hapa ilipo, ni salama sana, na mimi hili naweza kuliongea popote, niwe ndani ya nchi, niwe nje ya nchi. Kama mkuu wa jeshi la polisi ninaongea kwamba nchi yetu ni salama na itaendelea kuwa salama. Kwa hiyo Watanzania tunaomba mshirikiane, tunaomba ushirikiano wenu mkubwa na jeshi la polisi kuhakikisha tunadumisha amani, utulivu na usalama wa nchi yetu. Asitokee mtu yeyote popote pale atokapo akawadanganya, lakini kikubwa msikubali kudanganyika. Thamani ya usalama wetu ni kubwa kuliko kitu chochote. Lakini naomba nitumie jukwaa hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwakumbusha Watanzania, kuvuruga amani ya nchi ni swala la dakika moja. It's just a matter of a second. Kurudisha amani ya nchi gharama yake ni kubwa sana. Tunazifahamu nchi ambazo zimepoteza amani, utulivu na usalama wa nchi zao. Kwa hiyo wananchi, hapa ndipo nyumbani kwetu. Sisi hatuna sehemu nyingine yoyote ya kwenda kuishi, na ninaamini wengi tulikuwa tukishuhudia wananchi waliokuwa wakikimbia nchi zao wakija kutafuta sehemu salama za kuishi. Msidanganywe wala msidanganyike. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hapa kutaendelea kuwa salama na mtu yoyote anayetaka kuleta vurugu ama mtu asiyetaka amani akatafute mkoa wa kwenda. Mheshimiwa Waziri, mimi nasema mtu asiyetaka kuishi kwa amani na mwenye kufikiria kuleta vurugu yoyote atafute nchi ya kwenda.
Umekuja kutufungulia kituo chetu cha polisi cha wilaya ya Siha, na kituo hiki ambacho kimejengwa na nguvu za wananchi ndio walianza, lakini baadaye jeshi la polisi na wizara yako ikaweka nguvu na hatimaye leo tunakimalizia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa kituo hiki ulianza tarehe 21 Januari 2020 kwa fedha kutoka serikali kuu kupitia jeshi la polisi na michango mbalimbali ya wananchi. Jiwe la msingi liliwekwa tarehe 10 Juni 2021 na Luteni Josephine Paul Mwambasha aliyekuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka hivi kufikia leo mradi huu umegharimu shilingi milioni 496,543,285.